Mtu kati, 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 mtu kati. Oh yeah. La na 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 na. Hey, yeah, yeah. Na na na. Unaweza we ukampenda ukampenda kwa moyo halafu yakakutenda. Unaweza we ukampenda mtu kati.
Alafu sasa nikija kufanikiwa, yani naufunga huu mtaa.
Ah,
Sio paona pale. Pale hivi. Naweka geti pale inapita mpaka huku. Alafu naweka geti kubwa jeusi.
Sasa mwanangu mimi si nitakuwa kishua jamani.
Eh, wakishua. Alafu hii nyumba nakuja naibadilisha hapa, najenga losheni likubwa, naweka taa kila kitu. Yaani kiufupi maisha nabadilisha mama yangu. Alafu baba si anajifanya ndo aniamini. Nampiga kwanza gari mshahara wa kwanza.
Eh. Toba, nimemkosa. Mwanangu Kidela unampiga gari babako? Mwanangu unakosea, nipige mimi gari kwa sababu mimi ndo naitumia nguvu kubwa kumshawishi babako akubali kupeleka yeye shule. Na labda tu nikuahidi mwanangu. Mwanangu Kidela nakupenda sana na nakuamini sana. Natamani hata Mungu akinipa mtoto anipe mwenye akili kama zako Kidela. Niangalie kwanza vizuri. Nakuahidi mwanangu kwamba msemo wa kusema kwamba msimwache elimu aende zake mwanangu, we hautamwacha elimu aende zake. Na mimi nitatimiza wajibu wangu kama mzazi wa kusema kwamba waleeni watoto katika njia iwapasayo, nao hawataiacha hata wakiwa wazee. Mwanangu, hautaiacha mamako nikiwa hapa. Kwa hiyo yeye akubali, akatae, superwoman engineer niko ndani ya mjengo mwanangu, utasoma na utapata elimu bora. Halafu sasa sijamaliza. Ukishanunulia hilo gari, nambebesha babako, namtia kwenye ndinga, nampeleka mpaka kijiwe cha kahawa, namfungulia mlango, baba anaenda kwenye kijiwe cha kahawa, basi ananiambia bye mke wangu.
Mama una mambo wewe.
Eh, mimi ndo mamako nikupendaye mwanangu.
Alafu mama ninaombea.
Eh? Umbea gani tena mwanangu?
Jana si nikakutana na mama.
Mm. Eh, anasemaje mama?
Sikia. Kama amekutuma, rudisha salamu zangu vizuri tena kwa ufasaha. Mwambie hivi, mimi sio mjinga kuacha ndoa yangu na kumfuata yeye. Alafu yeye anang'ang'ania kukaa na huyo mwanamke wake. Hivi unaniona mimi mjinga? Eh? Hata mimi naumia, hata mimi nina roho. Eh?
Sasa sister. Eh? Hivi unavyonipaukia mimi kwani mimi ndo mweupe? Mimi kidege tu ni kama msapoti nimekuja kukuletea taarifa. Kwa ndio ongea kwa protocol ni taratibu tu tunaelewana hapa tugombani unajua.
Shiva. Hivi unajua mimi roho yangu inavyoumia? Unajua roho yangu inavyouma? Mimi yule mweupe ni mpenzi wangu. Ni mwanaume wangu. Toka shuleni. Utamu wa mapenzi na upata kwa mweupe mpaka nampata Kidela. Mapenzi yangu yako pale. Alafu nimepitia mangapi mengi magumu. Mpaka nafukuzwa nyumbani, nafukuzwa shule kwa ajili yake. Afya la kuja kuishi na mwanamke mwingine. Da, inaniuma.
Ah, nachoamini hivi vitabu vitakusaidia kama utasoma kwa bidii, na utakapoona changamoto yoyote usisite kuniambia. Yeye nikuelekeze, maana najua kuna vitu vingi huvijui. Sawa?
Nashukuru sana Hans. Ndio maana nakupenda. Unajali sana.
Au kupendana kwingine sasa. Cha msingi wewe pambana na masomo. Ndio maana nakuletea hivi vitabu vitakusaidia.
Baba.
Shikamoo mzee.
Shikamoo. Huyu nani anakuja nyumbani kwangu bila taarifa? Wewe kinyangalukuti nakuuliza. Huyo nani kibwenzi?
Baba, huyu ni rafiki yangu anaitwa Ansi. Nilisoma naye shule ya msingi, ila yeye alipomaliza shule ya msingi akaenda kusoma sekondari da. Sema kuna vitabu nilimuomba ndo kaniletea. Hamna kitu chochote kinachoendelea mimi na huyu.
Alafu wewe Kidela ndo tutoe pesa tukupeleke shule.
Ngoja nikwambie kitu dada yangu. Unajua mistake ni ndogo sana. Lakini nyinyi tayari mna mtoto unajua. Na ule mtoto ndo kiunganishi chenu nyinyi. Na ukija kuzingatia mtoto binafsi anahitaji malezi ya baba na mama. Nenda kaongee naye, bwana, mimi nahitaji kukaa mimi, wewe pamoja na mwenetu. Tumlee mwanetu kwa upendo, tumsomeshe. Kwa sababu hata Mweupe nimekutana naye, nimeongea naye vizuri tu, hana shida. Yaani ni kitendo cha wewe tu kwenda kutia msumari mwingine, chuma kinanyoka. Sababu hana baya, hana complain. Tumia fursa dadangu. Utakuja kunikumbuka.
Katika siku kakaangu umeongea point, mdogo wangu. Leo umeongea point. Sawa. Kama nimemaliza kupika hapo nichambue mchele nikapika alafu tuendelee kuongea.
Karibu.
Asante.
Wakati ushaanza kuongwa mapema, saizi unaletewa vitabu, baadaye utakuja utaletewa na vingine. Na siku zote mapenzi yanaanzaga kwenye mazoea. Haya mazoea kuanza kuombana ombana vitabu, utaanza kumuomba na hela, mara atakuletea simu, mwisho wa siku unapewa mtandao mkubwa. Sikiliza, wewe jikatae. Ondoka bwana. Na nisije nikakuona hapa. Sawa? Toka bwana na kibenzi chako hicho. Wewe mimi
Baba jamani.
nakupasua kweli mimi. Ah, na wewe ndani. Ndani chapu. Takupiga na basikeli. Unakaa na wanaume hapa mnajiachia kabisa kama filamu za Kihindi. Mnachukulia poa eh? Na mama yenu anawaruhusu kabisa. Mkae hapa unaongea ujinga hivi. Leo watanielekeza vizuri.
Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah, yeah. Good music. MTU KATI, MTU KATI.
Nastahili heshima twakuabudu Bwana, wastahili sifa, haufanani.
Mwamvita. Mwamvita.
MTU KATI. Wivu wa mapenzi umeshamiri, usaliti na uongo umekithiri.
Habari yako Mwamvita?
Salama. Kwema huko, mbona hapa saizi?
Mwamvita, unajua wewe ni mtu mzima, lakini vitu ambavyo unavifanya Mwamvita sio vizuri, na sio vizuri tu kwangu Zawadi, hata kwako, hata kijamii havipendezi. Mwamvita, wewe ni mtu mzima, tena wife material, tena ni mama wa mdada anayekaribia kabisa kutafuta nyumba. Hivi ni kweli wao kumsimamisha barabarani na kuanza kumuuliza mambo yangu mimi na mume wangu? Ni picha gani ulikuwa unanitengenezea kwa yule mtoto? Au ulitaka mimi nikiwaona pale niende kumsimulia mtoto kwamba nimekukuta wewe na Mweupe mnatongozana?
Tena nikome. Hivi wewe unaweza kusema mimi nimesimama na Mweupe eti tunatongozana? Eh? Na ile unajua kabisa Kidela ni mtoto wa mimi na Mweupe. Alafu yule ni mzazi mwenzangu.
Sijawahi kukataa toka dunia iumbwe au nimjue yule mtoto na baba yake kwamba yule sio mtoto wako. Lakini kila kitu kina muda wake. Mweupe sasa hivi ni mume wa mtu na mke wake ndo mimi. Tayari Mweupe ana ndoa yake na una ndoa yako Mwamvita. Naomba uniache.
Ndoa inaheshimiwa na watu wote, hata vitabu vya Mungu vinasema. Lakini mna makubaliano pia wewe na Mweupe. Mlishakaa mkakubaliana kwamba mtakutana endapo kuna tatizo la yule mtoto au msiba utaowakutanisha wote wawili, yani unaowahusu. Kwa sababu ile tayari ni damu na ni mtoto, yupo. Tayari ameshakutanisha ukoo. Yule akienda kwao anaita mtoto wao, akija kwenu mtoto wao. Kwa hiyo mna ndugu, mna familia, mkitokea shida mnahitajika pamoja, mtakutana, lakini akiwa mume wa mtu na wewe ni mke wa mtu.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje yani? Eh? Naona kama unataka, yani unanitibua, unanikaraisha, unaniharibia siku yangu. Unalijua hilo?
Mwamvita, mimi nahisi mimi Zawadi nimezaliwa kwa roho ya tofauti sana. Niko tofauti sana na wanawake wengine. Na namshukuru Mungu yamkini alinipa hili kwa sababu alijua mimi naliweza. Kidela nimempenda kama nilivyompenda baba yake. Nilishika maana halisi kwamba ukipenda boga upende na ua lake. Yule mtoto ulimwacha bado mdogo sana. Alikuwa mdogo sana yule mtoto. Kumbuka hata utu wangu ule ambao nimekaa na yule mtoto. Na yupo kwenye umri ambao anaweza akafanyiwa kitu chochote kibaya akakwambia wewe au akamwambia baba yake. Nampenda. Napenda ndoa yangu na nampenda mume wangu. Na nakuheshimu kama mama wa mtoto ninayeishi naye. Lakini sipo hapa kugombana. Nipo kukwambia kwamba sitaki tena urudie tabia za kumwambia mtoto mambo yanayotuhusu. Mwanao nampenda. That is Zawadi.
Wivu wa mapenzi umeshamiri, usaliti na uongo umekithiri, watu hawaaminiani, tafrani
Kwenda huko. Tendo heshimiwa na watu wote. Why?
Mtukati, ndoa zinavunjika, watu hawaelewani, sababu ya mapenzi, kigugumizi chake, kigugumizi cha mapenzi, mtukati, oh, mtukati, njia panda ya mapenzi, yeah, inaumiza.